Episode namba 2 ni jioni tulivu katika kijiji cha Maganganike. Ni ndani ya nyumba ndogo ya udongo. Jovita alikuwa jikoni akipika chakula cha jioni. Nadhani tuliishia pale wakati Jovita anaelekea darasani. Wakati huo Abasi na baba yake walikuwa wanaelekea kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Sasa haya ni majira ya jioni kabisa. Wakati huo Jovita amesharudi nyumbani kutoka shuleni. Sasa hapa anaandaa chakula cha usiku. Alikuwa anaandaa samaki kwenye sufuria huku harufu nzuri ikienea ndani ya nyumba. Wakati huo mama yake yuko pembeni akiendelea na shughuli zake za ofisini. Alikuwa akipitia dokumenti zake za kazini huku laptop yake ikiwa wazi. Alikuwa akisoma karatasi kwa makini sana. Ghafla Jovita akafungua kopo la chumvi, akagundua kitu. Mama, aliita akiwa karibu na jikoni. Mama yake akainua macho kutoka kwenye laptop. Ndiyo mwanangu, Jovita akasema kwa sauti ya kawaida tu, chumvi imeisha kabisa. Nimeweka samaki kwenye sufuria lakini sina cha kuongeza. Mamake akatizama saa ukutani, ilikuwa tayari ni saa 1 jioni. Jua lilikuwa linaanza kuzama. Kwanza kabisa akavuta pumzi kidogo. Oh, kisha akasema kwa upole, maduka yako mbali kidogo na hapa kijijini. Nenda pale mbele kwa jirani ukaombe chumvi kidogo. Basi Jovita akatoka nje ya nyumba ili kuelekea kwa jirani kwa ajili ya kwenda kuomba chumvi. Hewa ya jioni ilikuwa tulivu. Nyumba za kijijini zimeachana mbalimbali. Baada ya kutembea umbali mfupi, Jovita akawa amefika kwenye nyumba ya jirani. Sasa alipofika karibu na mlango, akamwona bibi mmoja akielekea ndani. Huyo bibi alikuwa anaitwa Bibi Munila. Jovita akamsalimia kwa heshima, shikamoo bibi. Bibi Munila akageuka polepole, kisha akaitikia, marahaba. Jovita akasema kwa unyenyekevu, bibi, naomba unisaidie chumvi kidogo. Nilikuwa naweka kwenye mboga lakini imeisha na muda umeenda sana kwenda dukani. Lakini ghafla uso wa Bibi Munila ukabadilika. Akamtazama Jovita kwa hasira kali mjomba. Akamwambia, kwani wewe mtoto hauna adabu? Bibi akafoka, alifoka kama mbogo. Jovita akashangaa kabisa, akauliza, mimi nimekosea nini bibi? Lakini hata bila maelezo, Bibi Munila akavua kile kilemba chake kichwani na akataka kumpiga nacho. Hey, Jovita aliogopa sana unaambiwa. Akakimbia haraka haraka kurudi zake nyumbani. Unaambiwa Jovita wakati anakimbia njiani hakuweza kabisa hata kugeuka nyuma. Sasa alipofika nyumbani, mamake akashangaa kumwona akihema kwa hofu. Akamwita, Jovita, kuna nini mwanangu? Kwa sauti ya kutetemeka, Jovita akamsimulia yote yaliyomtokea. Mamake akamsikiliza kwa makini, kisha akasema kwa utulivu, usijali mwanangu, watu wa vijijini wana mila zao, labda kuna kitu hukujua. Akamtuliza hadi moyo wake ukatulia. Baada ya muda wakaandaa chakula kwa kile kilichokuwepo. Basi wakaanza kula pale chakula na nini, wakipiga stori mbili tatu na kadhalika. Basi masaa kadhaa yakawa yamepita bana, usiku umeingia. Jovita akamwaga mama yake, usiku mwema mama. Mama yake akajibu kwamba ulale salama mwanangu. Jovita akawa ameenda chumbani kwake kulala, lakini alipolala usingizi wake haukuwa wa kawaida. Unaambiwa ghafla akaanza kuota ndoto ya kutisha. Ndani ya ndoto hiyo alijikuta akiwa kwenye mazingira ya shuleni kwao. Ghafla upepo mkali ulianza kuvuma. Upepo huo ukageuka kuwa kimbunga kikubwa sana. Ndani ya kimbunga hicho kulikuwa na mtu aliyekuwa amebebwa juu angani. Jovita hakujua kabisa mtu huyo ni nani, lakini kinachoshangaza zaidi ni kwamba tukio hilo linaonekana kama linatokea kwenye shule yake. Ghafla akapiga kelele usingizini. Ah! Mamake akakimbia chumbani haraka, akauliza, Jovita, ni nini kimetokea? Jovita akakaa kitandani akihema sana, kisha akasema kwamba nimeota ndoto ya kutisha mama. Kwanza kabisa mamake ikabidi amletee glasi ya maji, basi akampatia pale, Jovita akanywa maji. Mamake akasema, pole sana mwanangu, ni ndoto tu. Basi baada tu ya kunywa maji, Jovita akatulia kidogo na kulala tena. Mamake akamfunika vizuri kisha akarudi chumbani kwake. Basi kesho yake tunatupa katika mazingira ya shule Ichama Secondary School. Ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana. Baadhi ya walimu kwenye kipindi walikuwa wameshamaliza kabisa kufundisha. Sasa wakati huo wanafunzi wote wapo darasani. Jovita alipata rafiki ambaye anaitwa Zainabu. Basi walikuwa wamekaa upande mmoja, madawati yao yapo karibu kabisa. Sasa Jovita akaanza kumsimulia lile tukio la jana. Zainabu akashangaa sana. Jovita, huku kijijini kuna mila, ikifika jioni saa 1 chumvi haiitwi chumvi. Jovita akashangaa, akauliza kwa mshangao, kwani inaitwaje? Akasema huwa tunaita dawa ya mboga na hata moto huwa hauombwi usiku. Hey! Akauliza kwa nini? Zainabu akasema kwamba ni mila za zamani sana. Kisha Jovita akasema, lakini usiku niliota ndoto ya ajabu sana, niliona kimbunga kikubwa shuleni kikimbeba mtu. Zainabu akamwambia kwa hofu, shh, punguza sauti. Jovita akauliza kwa nini? Zainabu akasema Kwa sababu hicho kimbunga kilishawahi kutokea hapa miaka 10 nyuma iliyopita. Jovita akashangaa, unamaanisha nini? Zainabu akasema kwa sauti ya chini, kinaitwa Mdemi. Sasa wakati haya yote yanaendelea, kuna dogo mmoja anaitwa Blaki. Blaki alikuwa amekaa karibu na Abasi. Kwa hiyo mazungumzo ya Jovita pamoja na Zainabu walikuwa wakiyasikia yanavyoendelea. Sasa ile alikuwa anataka kuendelea kusimulia, lakini ghafla mlango wa darasani ukafunguliwa. Aliingia mwalimu wa Kiingereza, alikuwa ni mwalimu wa kipindi cha tatu saa 7 mchana. Wanafunzi wote wakasimama kumsalimia mwalimu, lakini huyu mwalimu alikuwa ni mwalimu wa kike, anaitwa Mwalimu Sara. Basi baada tu ya wanafunzi kumaliza kumsalimia mwalimu, mwalimu akawaruhusu wakae chini. Sasa wakati Madam Sara anaendelea kufundisha, Black ikabidi kwenda kumuomba ruhusa ili aweze kuelekea uani. Basi Madam Sara akamruhusu, Black akawa ametoka nje. Lakini baada tu ya muda, kelele kubwa ikasikika nje. Wanafunzi wakashtuka, wengine wakakimbilia madirishani. Walichokiona kilifanya kila mmoja ashindwe kuamini macho yake. Kulikuwa na kimbunga kikubwa sana kuliko walivyowahi kuona. Hata mwalimu alikuwa amepigwa na butwa. Kilikuwa ni Mdemi. Hey! Ghafla Jovita akagundua kitu cha kutisha. Ndoto aliyoota jana usiku ilikuwa inatokea kweli mbele ya macho yake. Wanafunzi waliendelea kushuhudia tukio lile kwa hofu kubwa. Katikati ya uwanja, kimbunga kile kilizunguka kwa nguvu huku kikimvuta Black juu angani. Hakuna aliyethubutu kusogea karibu. Wanafunzi walibaki wamesimama wakitizama kwa mshangao na hofu. Ndani ya sekunde chache, kimbunga kile kikazidi kuwa na spidi kali, kisha ghafla kikaanza kupungua. Upepo ukatulia, vumbi likashuka. Ndani ya muda mfupi sana kimbunga kikatoweka, lakini Black hakuonekana tena. Baadhi ya wanafunzi walizimia baada tu ya kushuhudia lile tukio la kutisha. Masaa machache baadaye, mwalimu mkuu akatangaza maamuzi mazito. Akasema kwamba shule inafungwa kwa muda hadi hapo tutakapopata taarifa nyingine. Baada tu ya siku 3 kupita, hofu ilitanda kijiji kizima cha Maganganike. Wazee wa kijiji wakaamua kuitisha mkutano mkubwa wa dharura. Kengele kubwa ya kijiji iligongwa kwa nguvu. Watu wakaanza kukusanyikana karibu na kengele ya kijiji, lakini watoto hawakuruhusiwa kabisa kwenda.
We must stand together, for the future of our children and the strength of our community depends on it.
Mkutano huu ulikuwa ni kwa ajili ya watu wazima tu. Kwa hiyo wanafunzi wote na watoto wote hawakuruhusiwa kabisa kufika kwenye huo mkutano. Unaambiwa wanakijiji walikuwa wamejaa, yani wamefula ile mbaya mbovu. Sasa mzee mmoja mwenye ndevu nyeupe aliyekuwa kiongozi wa kijiji akasimama, akagonga fimbo yake chini. Kimya! Watu wote wakanyamaza. Wananchi wenzangu, tukio lililotokea shuleni sio la kawaida. Ukawa ukimya mzito. Mwanafunzi amebebwa na mdemi. Watu wakaanza kunong'ona kwa hofu. Na kama mnavyokumbuka, tukio hili lilishawahi kutokea miaka 10 iliyopita. Huenda miungu yetu imekasirika. Kama kuna mtu hapa kijijini ameenda kinyume na mila zetu, ajitokeze sasa. Ikawa ukimya mkubwa, lakini ghafla Bibi Munila akasimama polepole, akasema, mimi najua chanzo cha tatizo hili. Watu wote wakageuka kumtizama. Mzee wa kijiji akauliza, ehe, tuambie ni nani huyo? Bibi Munila akasema, kuna binti mgeni hapa kijijini, ni mtoto wa mjane, ametokea mjini. Mama yake na Jovita alikuwa pale, akaanza kupata wasiwasi. Bibi Munila akaendelea, siku ile jioni baada ya jua kuzama, alikuja kwangu kuniomba dawa ya mboga. Mzee mmoja akawa ameuliza, kwani kosa hapo liko wapi? Bibi Munila akapaza sauti, hakusema dawa ya mboga. Hey, pakawa na ukimya wa ghafla. Bibi Munira akapaza sauti kwa nguvu, aliita chumvi. Oh, ghafla wazee wote walishika vichwa vyao. Mzee wa kijiji akauliza kwa ukali, huyo binti ni nani? Bibi Munira akasema, anaitwa Jovita. Tena akasisitiza kwa kusema kabisa, ni jirani yangu. Mama yake na Jovita aliposikia tu hilo jina, moyo wake ukaruka, akasimama haraka, hapana! Watu wote wakamgeukia, hilo sio kosa la binti yangu, mimi ndiye niliyemtuma siku ile. Lakini mzee wa kijiji Akasema kwa ukali, mtu yeyote atakayevunja mila za hapa kijijini lazima aadhibiwe. Mama yake na Jovita akaanza kulia, tafadhali wazee wa kijiji, naomba mtusamehe. Lakini mzee wa kijiji alipaza sauti, sungusungu! Askari wa kijiji waliinuka mara moja, nendeni mkamlete huyo binti. Ghafla mwanaume mmoja akasimama katikati ya mkutano. Alikuwa ni Moses, babake na Abasi, yule askari mpelelezi. Mzee mmoja akauliza kwa dharau, wewe unasema hivyo kama nani? Moses akajibu, mimi ninasema ukweli tu. Lakini kabla hajamaliza kusema, sungusungu akamvamia pale pale. Unaambiwa walimtembezea kichapo Moses, piga sana, piga sana Moses mpaka akazima pale pale. Na ukumbuke kwenye hichi kijiji hakuna anayefahamu kama Moses ni askari mpelelezi. Sasa walivyohakikisha kwamba hana anachoweza kufanya, yani kazima, askari wote wa kijiji ikabidi kuelekea nyumbani kwa mama yake Jovita kwa ajili ya kwenda kumkamata Jovita. Episode ya pili inaishia hapa. Hivyo tukutane katika episode inayofuata. Ulikuwa nami explain wako la Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.